Tunazo sera 12. Kama mnavyokumbuka, mara ya kwanza tulizindua sera kwa ajili ya kilimo, kuwezesha kilimo cha matrekta kila kijiji. Na leo ndugu zangu wajasiriamali, mimi pamoja na kupitia shule, pamoja na kufanya mambo mengi, lakini katika mambo niliyowahi kufanya ni ujasiriamali pia. Nimekuwa mwandishi wa vitabu na pia mjasiriamali wa vitabu. Lakini elimu yangu nimesomea uhandisi. Nikaona ni vyema ndugu zangu wa Tanzania na wanadodoma hapa nilipo niweze kutoa sera ya ujasiriamali. Na unaposema ujasiriamali, maana yake ni kumwezesha Mtanzania. Ndugu zangu, mnafanya biashara, nimepitia ili soko la Sabasaba, nimekuta kweli muna mitaji, lakini mitaji hiyo inahitaji kuongezewa nguvu. Ndio maana sisi sera yetu ya kwanza, wizara ambayo tutaianzisha kwanza inaitwa Wizara ya Fedha, Biashara, Wizara ya Fedha, Biashara na Viwanda. Tunataka wajasiriamali wachukue bidhaa kutoka viwandani na kuviuza. Wajasiriamali wa kilimo wachukue mazao wayauze, hatimaye wafikie viwango vikubwa vya wafanyabiashara wakubwa kama tunavyowaona. Tuna mifano mingi. Kuna jasiriamali kama Bakhresa, wameanzia chini mpaka leo ni wakubwa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wajasiriamali mjiamini. Sisi tumeamua kwamba kila Mtanzania atakayeamua kuwa mjasiriamali tutamwezesha shilingi milioni 1 bila riba wala dhamana. Hicho ni kiwango cha chini cha kuanzia ili uweze kukuza mtaji wako. Hii wizara itakuwa na jukumu la kwanza kuhakikisha kwamba inatoa fedha kama mtaji, na wewe baada ya kupata huo mtaji utafanya biashara kwa mwaka mzima, utarudisha baada ya mwaka mmoja bila dhamana wala riba. Kwa hiyo ninaomba Watanzania mkiunge mkono chama cha SAU tuweze kutekeleza sera hii. Ndani ya sera hii ya wizara hii, Wizara ya Fedha, Biashara na Viwanda, tumepanga kufungua viwanda vya kata. Kila kata Tanzania itakuwa na kiwanda. Kiwanda hiki kitawezeshwa shilingi bilioni 1, ambapo ukipiga hesabu viwanda vya kata tuna kata 3800. Maana yake tutatumia trilioni 3.8 kuwa na viwanda. Unapokuwa na kiwanda ndo utasema sasa ninakuza uchumi. Wapendwa wana Dodoma, nimekaa Dodoma hapa kwa miaka 10. Wakati huo nikiwa mbunge, ni pia nikiwa waziri kivuli ofisi ya Rais. Dodoma yetu inakuwa polepole mno, inakuwa polepole. Nyumba zimebaki ni zile zile. Ndio maana tukaanzisha sera nyingine ya ardhi kwamba kila Mtanzania atapata kiwanja, atapata eka 1 kwa ajili ya shamba. Na ndani ya nyumba atakayowezeshwa lazima apate maji. Sisi sera yetu ya maji, sera ya maji tumeamua Kumwezesha Mtanzania, kumpunguzia uzito wa maisha, maji yatakuwa ni bure, maji ya kutumia nyumbani. Kwa nini maji bure? Tanzania imebahatika kuwa na vyanzo vingi vya maji. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kuvuta maji na kuyapeleka majumbani. Baada ya kuyaweka majumbani, fidia yake haya maji ni maji ya kumwagilia. Kwa sababu hii kilimo tutawezesha Watanzania kulima kwa kumwagilia. Kwa hiyo unapolima kwa kumwagilia ndio utachajiwa gharama. Alafu viwanda vitatumia maji pamoja na maji ya biashara. Kwa maana hiyo, Watanzania wote maji, sera yetu tumesema yatatolewa bure kwa miaka 5. Baada ya kuwezesha ndio utaweza kuendelea na mambo mengine. Gharama ukiwezeshwa utaweza kulipa gharama za maji. Kwa ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba tumezindua sera ya uwezeshaji wa milioni 1 kila Mtanzania. Watanzania tutaanza na Watanzania milioni 1 kwa kupewa milioni 1. Milioni 1 mara milioni 1 ni trilioni 1. Sisi katika sera ya fedha tumeazimia kuongeza vyanzo vya mapato kutoka mapato ya trilioni 33 kwa mwaka kwenda trilioni 70 mpaka 80. Kwa hiyo unapotenga trilioni 1 tu ambayo unampa kila mjasiriamali milioni 1, utatumia trilioni 1 ambayo ni pesa ndogo sana kwa serikali tajiri kama Tanzania.